Ndugu yetu ambaye ako hospitali anaonyesha dalili ako sawa. Is a normal person, patient presenting as normal. Hana shida, anakula vizuri na hakuna dalili zingine other than kuwa na pengine traces ya blood in the urine. Kwa hivyo wamechukua test, wamesema watapeleka iende ipimwe kwa KEMRI upande wa Kisumu ili tuweze kuthibitisha kikamilifu huyu anakuwa na nini, kwa nini damu ilipatikana kwa mkojo. Lakini nataka nitoe hofu kwa wananchi kwamba kwa sababu nasikia kwa social media ina circulate kwamba kuna kesi ya Ebola, itakuwa ni mapema sana kuweza kutoa habari kama hiyo, kwa sababu itashusha hofu kwa wananchi bila sababu, kwa sababu mikojo inaweza kuwa na kuna sababu nyingi ambayo inaweza fanya damu kuwa, I mean mikojo kuwa na damu. Kuna mambo mengi, kwa hivyo si vyema kuanza kuconclude kwamba mtu anakuwa ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo na tumeweka mikakati ya kutosha katika kaunti zile ambazo zinapakana na nchi jirani. Kuna maafisa wetu, kuna committee zimeundwa kuhakikisha kwamba wanashughulikia visa hivi vizuri. Na kwa hivyo nataka tuondoe hofu miongoni mwa wananchi na watu wa social media wawe kidogo wawajibike, wasiwe wanasambaza kila habari bila kwanza haijathibitishwa, kwa sababu wanashusha hofu isiyo na maana kwa wananchi. Yeah.
Pengine.
Hapa Mumias na huyu anatoka upande wa Nambale, na vile nilisema alikuwa amesafiri kwenda nchi jirani kutembelea familia yao. Nafikiri wako na ndugu zake upande wa nchi jirani. Kwa hivyo pale alipokuwa huko ndio akawa na hiyo shida ya kinonda, na aliporudi ndio ameenda kujipeleka kwa hospitali, ikawa ametibiwa kwa sababu ya kinonda, na alipopimwa zaidi kwa sababu ya historia kwamba ameenda alisafiri, ilikuwa ni lazima aweze kukaguliwa zaidi, kupimwa. Ndio wakapata vile nisema hizo chemchemi za ama wanaita nini, those traces ya damu. Kwa hivyo ni vyema na tunashukuru huyo kwa sababu alijileta mwenyewe ili aweze kuthibitisha na kuhakikisha kwamba afya yake iko sawa.